Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Ehe, mzee wa shosho.
Iwe.
Unasemaje kuhusiana na madhabahu ya washindi?
Kama kawaida ni moto ulao.
Ehe.
Mambo yamepamba moto hapa.
Mambo ni fire fire.
Watu wanazidi kukutana na Mungu wao mahali hapa.
Watu wanapata vitu vyao.
Kama kawaida.
Mzee wa shosho, kila tukikupiga unaonekana unatafuna.
Na kama kawaida hapa ni kula mema ya nchi, maana tukitii lazima tule mema ya nchi, ndio maana nasema shosho.
Yes. Ehe. Lazima. Unapiga kinumbu.
Kinumbu.
Ehe.
Halio yani ni hatari.
Yes. Na maji kwa pembeni.
Kama kawaida.
Habari za siku.
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, amani, amani.
Sawa sawa.
Tunamshukuru Mungu anaendelea kurejesha haki zetu.
Ehe.
Mungu anarejesha watu waliokuwa wamefungwa, waliokuwa wamefichwa, waliokuwa wameibiwa.
Watu
Tunamwona Mungu anawarejesha.
Sawa kabisa.
Mahali hapa ni sehemu ya makimbilio.
Yes.
Kama ilivyo kawaida, lazima tunawakaribisha Watanzania wote mahali hapa.
Ehe. Ehe.
Tunamwona Mungu wa maajabu.
Hapa ni kijiji gani na ni mtaa gani?
Mahali hapa kijiji kinaitwa Kaduda. Alafu kiko ndani ya mkoa wa Geita.
Yes.
Ndani ya mji mdogo wa Katoro. Ndugu yangu, tuko hapa tunasababisha Shosho.
Shosho. Vilivyofungwa
vinafunguliwa.
Yes, mzee wa shosho. Namna gani?
Yewa.
Ehe.
Yekuhindigita.
Hapa namuona Samueli. Samueli, shalom shalom.
Shalom.
Habari za uzima?
Nzuri, habari za uzima.
Mbona tunaona umeshikilia kitu hapo?
Hii inaitwa gitaa ile.
Ni gita gani hili?
Hili ni gitaa la bass.
Ehe.
Yeah.
Ndiye kuhinda.
Yekuhinda.
Haikoyo. Mungu ni mwema.
Nawakaribisha wote wanaohitaji kujifunza gitaa la bass. Nawakaribisha katika madhabahu ya washindi.
Yes.
Hapa Katoro Kaduda.
Amina.
Karibuni sana, Mungu awabariki.
Amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli, na kweli anampenda Mungu. Yuko mahali hapo, ukimwona yuko bize hivi ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kujifunza, maana Biblia inasema tufanye kazi kwa ustadi. Kwa hiyo yuko anajiandaa na ibada ya Jumapili kwa ajili ya kutumikia Mungu katika viwango vyote. Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Tupo pamoja.
Amina sana.
Tunamshukuru Mungu.
Tuko pamoja.
Amina. Mungu awabariki. Mungu awazidishie.